Nyuma yetu kuna vipindi ambavyo tumejifunza kuhusu maombi. Ni somo refu na tunaendelea, ni mwendelezo, tunaendelea. So leo ni tunataka kujifunza namna gani tunaomba. Namna gani tunaomba. Naelewa kwamba leo tunafunza waamini, haleluya. Si mtu ambaye hana roho. Tunafunza watu ambao wameamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. So namna gani tunaomba? How do we pray? How do we pray? Kumbuka hata wanafunzi wa Yohana waliomba Yohana wafundishe kuomba. Nao wanafunzi wa Yesu wakaona hivyo, nao wakamuuliza Yesu kwamba tufundishe kuomba. So kama mchungaji haufai kuassume kwamba waamini ulio na wao kwamba wanajua kuomba. Haleluya. Wanahitaji kufundishwa kuomba. Haleluya. So how do we pray? Namna gani tunaomba? Twende Waefeso 6:18. Nataka tu ujifunze, utake haya maneno vizuri, maana tutaanza kuomba hapa, tutaanza kuomba vile tumejifunza leo. Mtu amefika pale Waefeso 6:18. Hapa tu ni uchambuzi, tunafanya tu uchambuzi wa neno la Mungu. Tunaleta maneno kuwa sawasawa kabisa katika fahamu zetu.
Waefeso 6.
Hatupapasi papasi. Si kwenda kusoma kamstari kamoja alafu nafululiza kamstari moja, no. Tunaunganisha mistari mingi mpaka tunapata hitimisho la kile ambacho mwandishi alimaanisha ama Roho anasema na sisi. Haleluya. So Waefeso 6:18 inasemaje?
Kwa sala zote
Kwa sala zote, kwa sala zote na maombi
na maombi, mkisali kila wakati katika Roho,
mkisali kila wakati katika Nataka hayo maneno uyachukue vizuri.
Roho, Mkikesha kwa jambo hilo kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Na Nafikiria kuna wakati nilisema nitafundisha na nini kuomba katika Roho. Haleluya. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika. So leo tunataka kujua tunaombaje katika Roho. So anasema kila wakati katika Roho. Sala na maombi, sala na maombi, sala na maombi ni neno moja tu. Haleluya. Hakuna tofauti ya sala na maombi. Sala na maombi ni neno moja. Sala na maombi. Anasema kwa sala zote na maombi. Haina maana kuna sala tofauti alafu kuna maombi tofauti. Hilo ni neno moja tu. Haleluya. Kwa sala zote ambao ndiyo maombi katika Roho. Kwa sala zote, kwa sala zote ambao ndiyo maombi katika Roho. So anasema kwamba Paulo anasema kwa Waefeso kwamba kwa sala zote na maombi, manake ndio kuomba katika Roho. Haleluya. So muamini anahitaji kuomba katika Roho. Hilo uchike vizuri. Kila muamini anahitaji kuomba katika Roho. So hakuna aina mbalimbali ya maombi. Hakuna aina mbalimbali ya maombi. Haleluya. Je, watu wanaomba aina mbalimbali ya maombi? Maombi ya kufunja madhabahu, maombi ya kuua wachawi, maombi ya kurejesha nyota, maombi hakuna maombi, hakuna aina mbalimbali za nini? Ya maombi. Hilo uandike hilo, andika hilo. Hakuna kitu ati aina mbalimbali ya maombi. Hakuna kitu aina mbalimbali. Ukisikia leo tunataka tuombe maombi ya kufunja maagano, hakuna kitu kama hicho kwenye maandiko. Haleluya. So mahitaji ndiyo tofauti tofauti. Haleluya. Mahitaji ndiyo tofauti tofauti. Hakuna aina mbalimbali ya maombi, lakini mahitaji ndiyo tofauti. Haleluya. Mahitaji ndiyo badilika. Mnaweza mkaombea hitaji hili, kesho mkaombea hili, ama hii saa mnaombea hili, taka kidogo mnaombea hili.
Lakini sio mbalimbali ya maombi. So mahitaji ndiyo tofauti tofauti. So anasema kwa sala zote. Hebu kwa Kisungu inasemaje? Mtu anaweza kutuombea. Kwa sala zote. Hilo neno, ona, kwa sala zote. Hilo neno, uelewa, hilo neno kwa sala zote, manake ana maana ya mahitaji. Haleluya. Ana maana ya nini? Ya mahitaji. Anaposema kwa sala zote, in all prayers, eh?
Praying always with all prayer and supplication.
Amesema in all prayers.
All prayer.
Neno all prayers. All prayers.
Yes.
Hana maana ya maombi mbalimbali. Ana maana all prayers, ana maana nini? Mahitaji. Haleluya. Maana mahitaji, tunaombea mahitaji kanisani. Tunaomba kwa ajili ya wachungaji, tunaomba kwa ajili ya waamini, tunaomba kwa ajili ya huduma, tunaomba kwa ajili ya injili na mambo ambayo yamezunguka injili na mikutano ambayo tunayo. So all prayers ni mahitaji. Anaposema, narudia, kwa sala zote, ana maana ya mahitaji. So usinukuu anaposema kwa sala zote ufikirie anasema ni kuomba maombi mbalimbali. Haleluya. Ati maombi, unajua mtu ananukuje kwa sala zote? Maanake tunahitaji tuombe kila kitu, tuombe maombi mbalimbali, tuombe leo maombi ya kujitakasa. Hakuna kitu maombi ya kujitakasa katika maandiko. Haleluya. Wana wa Mungu hawaombi maombi ya kujitakasa. Tuko pamoja? So maombi ni maombi tu, mahitaji ndiyo tofauti. Haleluya. Maombi ni maombi, mahitaji ndiyo tofauti. Hakuna maombi ya kujitakasa, sijui maombi ya kurejesha nyota ama kusafisha na kadhalika na wewe unaelewa bwana. Naelewa hiyo vile muo mnafanya maombi ya kufunja laana na za ukoo sijui. Wewe una laana za ukoo umetoa wapi na uko ndani ya Yesu Kristo? Mnashangaa sana jameni, watu ni nini hii? Hakuna maombi ya kufunja laana katika wana wa Mungu. Haleluya. So tunaomba kwa ajili ya wengine. Nimesema hivi, maombi ni maombi tu, mahitaji ndiyo tofauti. Mfano iji ama mfano tunaomba kwa ajili ya wengine. Tunaomba kwa ajili ya wengine. So anaposema kwa sala zote, maanake kwa sala zote tunaomba kwa ajili ya wengine. Kuomba kwa ajili ya wengine maanake tunawaombea waamini, unamwombea mwamini mwenzako. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya wengine. Namba 2, pia tunaomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa. So unapoomba unaombea wengine na unaombea pia viongozi wa kanisa. Huyu ndugu anatuongoza hapa, si ndio Sister Judy? Huyu ndugu si anatuongoza hapa, kina ndugu Charles, eh? Maanake unawaombea viongozi wa kanisa kina Sister Agnes, hata wewe mwenyewe. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa ili kwamba wasiti kufanya nini? Wasiti kudumu katika kweli. Haleluya. Maana kiongozi akipotoka kidogo atapotosha watu, atapotosha kundi, si ni kweli? So tunaomba ili wasiti kudumu katika hiyo kweli. So tunaomba tunapoomba kinachobatilika pale ni jambo tunaloliombea. Tunapoomba kinachobatilika pale ni jambo tunaloombea. Yaani wakati tunapoomba jambo ambalo linapatilika pale ni jambo tunaloliombea. Tunapoomba kinachobatilika pale ni jambo tunaloombea. So kiongozi anaweza kuwa anaongoza maombi alafu akasema tuombe waamini wenzetu, na alafu anabatilisha, anasema baada ya kuomba, alafu anasemaje? Tuombee viongozi wa kanisa. Haleluya. Ama tuombee ukuaji wa kanisa. Haleluya. So pia prayer point zinaweza kubadilika kwa ajili ya tofauti ya mahitaji. Pia prayer point zinaweza kubadilika kwa ajili ya tofauti za mahitaji. Prayer points zinaweza kubadilika kwa ajili ya tofauti za mahitaji. So prayer points huyo Kila ambacho tunafaa tusisitize, mtu tunaposema tutakuwa tunapanga mapema kwamba fulani tunapanga for example leo tunapanga Monday ama Tuesday kwamba ndugu Joshua utaongoza maombi. Kuongoza maombi si jambo la kuamka na kuanza kuongoza maombi, maanake unahitaji to be prepared. Haleluya. Ujiandae, ufanye study ya kutosha, ujiandae, utafute maandiko tuelezee ili apate kutupa mwanga katika kuomba. Haleluya. Maana tunaongozwa na neno la Mungu katika maombi. Haleluya. Tunaongozwa. So watu wanaomba tofauti, lakini tunahitaji kuomba sawasawa na neno lililoandikwa. Haleluya. And ndugu Mati, very good. Mungu amekubariki sana, umefundisha vizuri. Tunafaa maombi yetu yanafaa yatokane na kile ambacho Kristo amefanya. Haleluya. Kile ambacho kama hauna ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya, kufa na kufufuka kwake, maombi yako yatakuwa si sawa. Haleluya. Yaani maombi hayo utakuwa unaomba vitu vya ajabu, unaomba unamtukana Mungu, unajitukana wewe mwenyewe na kadhalika. Haleluya. Umeshaisikia mtu anasema, Bwana Mungu nakuja mbele zako, mimi ni mbwa mfu tu, mimi ni konokono. Are you serious? Sistahili kuitwa mwanao. Wewe sasa kama umekuja nini kama ustahili kuitwa mwana wa Mungu? Haleluya. Mungu anatafuta wana, wewe unasema hutaki aitwe mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa tuombe maombi kama hiyo, hayo si maombi ya wana wa Mungu. So Paulo alikuwa anawaambia nini akisema mkisali katika roho? Paulo alikuwa anasema nini aliposema mkisali katika roho ama wasali katika roho? Supplication in the spirit. Paulo alikuwa na maana ya nini? Alikuwa anamaanisha nini akisema mkisali katika roho? Hebu nisomea Kisungu yote. Hiyo basi yote.
Ephesians 6:18. Praying always with all prayer and supplication.
Nilikuwa nataka neno supplication.
Supplication.
Hallelujah.
Amen.
So supplication ni hitaji maalum. Supplication ni hitaji maalum. Maanake kwamba hoja zetu zifanywe katika roho. Hallelujah. Supplication ni hitaji maalum. Maanake hoja zetu zifanywe katika roho. Hoja zetu zifanywe katika roho. Maanake Paulo alikuwa anasisitiza kwamba mahitaji yetu ama mahitaji tunayoyaombea tuyaombee katika roho. Haleluya. Tuyaombee katika roho, tuyaombee katika roho. Paulo alikuwa anamaanisha hivyo kwamba mahitaji, supplication, mahitaji yetu yaombwe katika roho. Haleluya. Ukiwa na mahitaji uombe katika roho, uombe katika roho. Nataka tusafiri katika Waefeso, not Waefeso, 1 Corinthians chapter 14, 14 mpaka 15. 1 Corinthians chapter 14, 14 mpaka 15 nasemaje?
Mstari wa 14 anasema hivi: maana nikiomba kwa lugha,
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu fanya nini?
roho yangu huomba, huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Huomba. Lakini akili zangu hazina nini?
Matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho,
Ona, itakuwaje basi nitaomba kwa roho,
tena nitaomba kwa akili pia.
tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho,
Nitaimba kwa roho.
tena nitaimba kwa akili pia.
Leo nataka tusizingatie hili somo. Nataka tufikie, ukikuja tu hapa ni kuongea lugha tu. Haleluya. Hata ukiwa njiani, umelala, unaoka, uko pafuni, uko choo, kunena katika lugha. Haleluya. Paulo anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Hapo nafikiri unaelewa akili hazina matunda kwa sababu hautamki maneno kwa lugha ambayo akili inaelewa. Haleluya. So lakini roho inaomba. Tutaendelea. So anasema imekuwaje basi Naomba kwa roho. So elewa, Paulo amesema kuomba kwa sala zote na maombi. So alisisitiza kwamba waombe katika roho. Haleluya. Yeye mwenyewe anasema anaomba katika roho na pia anaomba katika, Biblia yako imesemaje?
Kwa akili pia.
Kwa akili pia. So Paulo anasema anaomba katika roho, vile vile pia anaomba kwa akili pia.
Akili pia.
So sikia, kuomba kwa lugha ameelezea kama kuomba kwa roho. Haleluya.
Haleluya.
Kuomba kwa lugha Paulo ameelezea kama kuomba kwa roho. So kuomba kwa roho ni kuomba kwa lugha. Kuomba kwa lugha ndiyo kuomba kwa roho. Haleluya. So Paulo anaposema kwa Waefeso kwa sala zote na maombi, mkiomba katika roho ama mkitubu na mkiomba katika roho, hana maana. Unajua mtu akisoma hapa anatafsirije? Kuomba katika roho ni kufunga mdomo, alafu unaanza naomba sasa rohoni. Si hicho Paulo anasema. Paulo anatafsiri kuomba katika roho ni kuomba katika lugha. Haleluya. Wengi wamezoelea kusema kuomba katika ndimi. Si hivyo? Inakaa sawa? Wengi wamezoelea kusema kuomba katika ndimi. Ni sawa kabisa. So kuomba kwa lugha ameelezea kama kuomba kwa roho. So muamini anahitaji kuomba kwa roho. Kuomba kwa roho maanake ni kuomba kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Hivyo ni viumbe vipya. 1 Corinthians chapter 14 verse 2. 1 Corinthians chapter 14 verse 2.
Verse 2 anasema hivi, anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi
Ehe. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi Ehe.
na watu, bali husema na Mungu.
So ukiomba kwa roho ambao ni kuomba kwa lugha, hausemi na watu. Unasema na nani? Unasema na nani? Na Mungu. Haleluya. Endelea. Ehe.
Anasema bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Ehe. Ehe. So kuomba kwa roho ni kuomba maneno ya siri. Haleluya. Hakuna asikiaye kwa sababu unaomba maneno ya siri. So unakuwa unaomba na unaomba kwa unanena na Mungu. Haleluya. So kuomba kwa lugha ni kuomba kwa Mungu Baba katika roho. Hiyo unaweza andika. Kuomba kwa lugha ni kuomba kwa Mungu Baba katika roho. Kuomba kwa lugha ni kuomba kwa lugha ni kuomba kwa Mungu Baba katika roho. So tunahitaji kusisitiza kuomba katika roho. Haleluya. Maana ukiomba katika roho, kunena katika lugha, unakuwa unanena na Mungu. Haleluya. Direct. Hiyo ni direct, haina mashaka. Haleluya. So kuomba kwa lugha au kunena kwa lugha ndiyo kuomba kwa roho. Narudia. Kuomba kwa lugha au kunena kwa lugha ndiyo kuomba kwa roho. Haleluya. Unajua tunatafsiri kile Paulo amesema kwa Waefeso kwamba waombe katika roho. Haleluya. Kusema kwa lugha ndiyo kusema kwa roho. Kusema kwa lugha ndiyo kusema kwa roho. Haleluya. Paulo anasemaje kwa 1 Corinthians chapter 14 verse 18? Unajua mambo, kwa nini tunafundisha haya maneno? Ni asili yetu. Unajua kuna makanisa mengi hayaruhusu watu kunena kwa lugha. Unajua hivyo? Ukiingia hapo kanena kwa lugha bwana. We.
Na ile pia ni
Wengine wana?
wanapatia muda, wanasema lazima ukuwe miaka 7, miaka 3
Ndio, we, tunaona sasa.
ndio unene kwa lugha.
Kama uelewi bwana, kwa kusoma la lugha bwana una confuse kanisa. Sikia hapa hiyo vitu vya lugha hiyo, alafu wengine wanafundisha kwamba ni lugha za mashetani. Vitu gani hivi unaongea vieleweki. Alafu wanasema wakati ambapo wanasoma Matendo ya Mitume, wakati walikuwa wananena kwa roho, kwa lugha, kwa roho, kwa lugha, kwa roho, wanasema kwamba waliongea mambo ambayo yalisikika. Haleluya. Mitume waliomba 3 good hours wakiomba kwa roho. So kila ambacho Petro alianza kusema ni tafsiri ya nini? Ya kila ambacho walikuwa wanasema. Haleluya. So kwa huwezi nena kwa lugha watu waelewe unasoma nini. Haleluya, unasema nini? Kama So anasema kwamba ni vizuri kunena katika roho. So Paulo mara nyingi ameomba kwa lugha. Paulo mara nyingi aliomba kwa lugha. So anasema hivi, Paulo anasema 1 Corinthians chapter 14 verse 18. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Haleluya. Unajua kwa nini amesema hivyo? Je, nashangaa mpaka wahubiri leo wananukuu hiki, alafu nasema mimi nanena, na nimeshainukuu mhubiri fulani ambaye alikuwa famous kwenye TV. Sasa akasema kwamba yeye anaomba kwa lugha zaidi ya kanisa. Ananukuu kile Paulo alisema. Haleluya. Ujue kanisa la Wakorintho lilikuwa na shida ya kutafsiri lugha. Haleluya. Walikuwa wananena lakini hawakuwa na tafsiri. So Paulo alikuwa na uwezo wa kunena kwa lugha na tafsiri. Haleluya. Unajua sasa yeye ni zaidi yako wewe ambao unanena pasipo kutafsiri. Unanipata? Na pia pande nyingine Paulo maombi yake mengi yalikuwa ni kuomba katika roho. Haleluya. So yeye alikuwa akiomba katika roho, anatoa na tafsiri ya kile ambacho ameomba. Lakini alikuta kanisa wanaomba na alicheki kwa sababu hakuna atafsirie. So Paulo mara nyingi aliomba kwa lugha. So mahitaji katika Agano Jipya au kuomba kwetu katika Agano Jipya, hiyo unaweza andika kwamba mahitaji katika Agano Jipya, mahitaji katika Agano Jipya au kuomba kwetu katika Agano Jipya ni kuomba katika roho. Na mtu asilale tafadhali, mtu asilale. Nina muda tu kidogo kukuelewesha haya, alafu tufanye zoezi la kunena katika roho. Nasema hivi, mahitaji katika Agano Jipya au kuomba kwetu katika Agano Jipya ni kuomba katika roho. Ni kuomba katika roho. Agano Jipya linaanzia wapi? Nani anaweza jaribu? Kwenye Biblia yako Agano Jipya linaanzia wapi? Huyo amesema nani amesema maji? Agano Jipya lianza na Mathayo. Haleluya. Agano Jipya linaanza na Warumi. Kitabu cha Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Hao ndio wameelezea kile ambacho Kristo alikifanya. Maanake hapo ndipo linaanzia. So Agano Jipya linaanzia katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Na nyaraka ndio zimefundisha kuhusu kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So vitabu vya Mathayo, sivyo vitabu nne vya Injili, ni vitabu ambavyo vinaongelea mambo ya ushahidi wa macho, kila ambacho manabii wa Agano la Kale walikuwa wametabiri kikacha kikatokea. So mitume wanashuhudia kwamba tuliona. Iko hivi, nyaraka kuanzia Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana, baadhi ya nyaraka zilikuwa zimeshaandikwa, ndio sasa baadaye, baada ya miaka mingi, ndio sasa vitabu vya Injili vikaja vikaandikwa. Na kwa nini viliandikwa? Ili kwa sababu watu walikuwa wana maswali. Huyu Yesu mnatuelezea alikuwa kulikuwaje, mnatuhubiria tu alikufa akafufuka, kulikuwaje? So watu walihitaji ushahidi. Ndio Yesu alisema kwamba amewaweka mitume kuwa shahidi wa mambo yale. Haleluya. So vitabu hivyo vimebeba ushahidi wa macho kabisa. Walimshuhudia Yesu katika mwili, kuteswa, kufa, siku ya tatu kufufuka mpaka alipopaa. So nyaraka zilikuwa, baadhi ya nyaraka zilikuwa zimeandikwa baada ya miaka mingi, ndio sasa vitabu vya Injili vikafuatishwa mwisho sasa, kwa sababu ya kuthibitisha kwamba sisi tuliona. So tunachohubiri tuna ushahidi, tuna historia yake. Haleluya.
Amen.
So vitabu hivyo vya Agano, vitabu hivyo vya Injili huwezi ukachengea fundisho pale. Haleluya. Vitabu hivyo huwezi ukachenga fundisho vikiwa vyenyewe mpaka utoe, ukivisoma vimetafsiriwa na nyaraka. Haleluya. So nyaraka ndio tafsiri, ndio Injili yenyewe. Tuko pamoja? Inaitwa vitabu vya Injili sijui, lakini Injili ni Injili yenyewe ni kuanzia Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Hapo nimemwambia mambo ya ajabu, unajua. Ni nzuri uelewe hivyo. Hata mimi ni mmoja nilikuwa nasema Agano Jipya linaanza na Mathayo, lakini we Nilipoanza kufundishwa nikaanza kupanua mdomo na kushangaa kunaendanga aje kweli. So maombi yetu hatufai kuomba kama akina nani? Danieli. Haleluya. Wana wa Mungu ama viumbe vipya hatufai kuomba kama akina Danieli, akina Jeremiah, akina Isaya. Haleluya. Mambo ya kuvaa mangunia akina Nehemia, yale ya kuvaa mangunia na nini na nini, si wana wa Mungu. Haleluya. So maombi yetu tumesema kuomba kwetu kwa Agano Jipya ni kuomba katika Roho, sio kama akina Danieli, akina Jeremiah. So tumepewa sisi viumbe vipya na tumeruhusiwa mara zote kuomba katika Roho. So viumbe vipya tumepewa kuomba katika Roho, tumeruhusiwa kuomba katika Roho. So mahitaji yetu katika Roho, tunaombea mahitaji yetu katika Roho. Haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyo, tunaombea mahitaji yetu katika Roho. So wengi wanaomba tu Lukas nini, wanaomba tu mambo yao, lakini tunahitaji kuomba kabisa katika lugha, maana watu wengi wanaomba kwa lugha zao kwa namna ya Kikamba, Kikuyu na kadhalika. Lakini kama umeamini unahitaji kufundishwa kuomba katika Roho. Haleluya. Utajua huku mbele kwa nini nasisitiza hilo. So Paulo anashauri kwamba kila wakati tunahitaji kuomba katika Roho na ni kila muamini. Haleluya. Paulo amesisitiza kwamba Paulo anashauri kwamba kila wakati tunahitaji kuomba katika Roho na ni kila mwamini. Haleluya. Maana najua kuna madhehebu mengine yametenga watu fulani wa vile tumeambiwa ukifikisha miaka na nini, wametenga watu wa kunena kwa lugha na wengine wasinene. Unasikia huyu ndiye amejazwa Roho ananena, huyu ndiye amejaliwa. Paulo anafundisha kila mwamini, bora umeamini, unahitaji kunena kwa lugha.
Kwa lugha.
Sister Judy, unanipata vizuri? Sema leo nitanena.
Leo nitanena.
Umeshaanza ama bado?
Nimeshaanza.
Umeshaanza kunena? Kweli?
Bado.
Ngoja, umeshaanza kunena kwa lugha kweli? Bado?
Bado.
Nani mwingine bado? Bado? Right? Charles.
Nimeanza. Nimeanza.
Umeanza?
Yeah.
Good. Good. So wale ambao hawajaanza wanafaa waanze nini?
Leo.
Nakwambia ukinena kwa lugha leo utafurahia. Najua tu utafurahia sana. Utasema wow, wow, wow. So hakuna mwamini asiye na uwezo wa kunena kwa lugha. Haleluya. Hakuna mwamini asiye na uwezo wa kunena kwa lugha. Mwamini ambaye hasemi kwa lugha si kwamba hawezi kunena ama kusema kwa lugha, ni kwa sababu hajafundishwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu hajafanya nini?
Haja.
Hajafundishwa. So tunao uwezo wa kunena kwa lugha. So kujua mwamini ambaye hajaanza kunena kwa lugha ni kwa sababu gani? Hajafundishwa kujua uwezo ulio ndani mwake wa kunena kwa lugha. Haleluya. So unajua kuna, acha nirudie kwa wale wanaandika. Nasema hivi. Hakuna mwamini asiye na uwezo wa kunena kwa lugha. Mwamini ambaye hasemi kwa lugha sio kwamba hawezi kusema au kunena kwa lugha. Shida iko wapi? Hajafundishwa kujua uwezo alio nao ndani mwake wa kunena kwa lugha. Hakuna mwamini asiye na uwezo wa kunena kwa lugha. Mwamini ambaye hasemi kwa lugha si kwamba hawezi kunena au kusema kwa lugha. Shida iko wapi? Hajafundishwa kujua uwezo alio nao ndani yake ama ndani mwake wa kunena kwa lugha. So ukifundishwa ukajua kwamba unao uwezo huo, utanena. So kila mwamini ana uwezo wa kusema kwa lugha. Unapoamini ama ulipoamini, ulipokea Package nzima ya uwezo katika Kristo. Haleluya. Wakati ulipoamini ulipokea package nzima, ulipokea package nzima ya uwezo katika Kristo. So package nzima ilikuja ndani yako, uwezo wa kunena katika lugha, neno la maarifa, neno la ufunuo, neno la hekima, yote yako ndani yako. So ulipokea uwezo pia wa kusema kwa lugha. So ulipokea uwezo. So wakati uliokoka ulipokea package nzima ya uwezo katika Kristo. Hivyo ulipokea uwezo pia wa kusema kwa lugha. Ulipokea uwezo wa kusema kwa lugha. Ulipokea uwezo wa kusema kwa lugha. Ulipokea uwezo wa kusema kwa lugha. Wakorintho, 1 Corinthians chapter 14 verse 5, alafu tusomewe na verse 18. Inasemaje ndugu?
Mstari wa 5 anasema hivi, nami nataka ninyi nyote
Ehe. Ehe. Nami nataka ninyi nyote.
nyote mnene kwa lugha.
Ehe. Paulo anaambia kanisa la Wakorintho aje?
Nataka ninyi
Hebu siturudia kwa sauti. Paulo anataka kanisa la Wakorintho lifanyeje?
wanene kwa lugha.
Walikuwa waamini.
Ndio.
Je, wewe ni mwamini? So kila ambacho Paulo anasema kwa kanisa la Wakorintho kinasimamia waamini wote ambao wameamini katika kufa na kufanya nini? Kufufuka kwa Kristo. Paulo anasemaje? Anataka nyinyi nyote mfanyeje?
Mnene kwa lugha.
Mnene kwa
Lugha.
Kwa lugha.
kunena kwa lugha ndio kunena kwa roho. Haleluya. Alafu anasema
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate. Sasa kuomba kwa lugha, tuko wapi kwanza? Tuko hapo. Na namba 18, alafu anasema hivi, namshukuru Mungu ya kuwa ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini mwanzo amewaambia anataka ninyi nyote mfanye nini? Munene kwa lugha. Zaidi sana mupate kufanya nini? Kuhutubu. Haleluya. So Paulo anasema wote wawe nini? Wote wafanye nini?
Anaenda kwa lugha.
So wewe una asili ya Mungu, una lugha ya Mungu ndani yako. So una uwezo wa kuwasiliana na Mungu katika roho. Haleluya.
Amen.
Mungu ni roho. Watakao mwabudu wanamwabudu Mungu katika roho na tuko pamoja.
Kweli.
Sasa sitaki nikuache hanging. Ni tafsiri tu kwa haraka hii. Anaposema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, maanake ni kunena katika roho. Amesema ninyi nyote. So kila mwamini anahitaji kunena kwa lugha. Haleluya. Alafu anasema lakini zaidi sana mpate kufanya nini? Kuhutubu. Neno kuhutubu ni prophecy. Haleluya.
Hallelujah.
Manake unaponena kwa lugha unahitaji, yani unaponena kwa lugha anasema zaidi sana utafsiri lugha. Kutafsiri lugha ndiyo inayoitwa prophecy. Haleluya. Tafsiri ya lugha inaitwaje? Prophecy. Haleluya. So Paulo anasema zaidi ya mnene kwa lugha, lakini zaidi ya yote mfanye nini? Muhutubu. Maanake kuhutubu ni kutoa tafsiri ya nini? Ya lugha. Haleluya. Na hiyo tafsiri ya lugha ndiyo inayoitwa prophecy. Haleluya. Alafu anasema maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Anaposema yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, elewa si mkuu kwamba yeye ni mkubwa kuliko huyu. Anamaanisha hivi, anasema anenaye kwa lugha, anasema ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri. Maanake anenaye kwa lugha anahitaji kufasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa. So yani msukumo wa kutafsiri lugha ni ili kanisa lifanye nini? Lijengwe. So anenaye kwa lugha na asitafsiri Halijengi kanisa mali, halijengi kanisa, anajijenga mwenyewe. Tuko pamoja? Sasa anasema anenaye kwa lugha pamoja na kutoa tafsiri ya lugha analijenga nini? Kanisa. So ukuu wake ni katika kulijenga kanisa. Haleluya.
Amen.
So anenaye kwa lugha na anaishia pale, si mdogo. Ina maana halijengi kanisa bali anajijenga mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Lakini ahudubuye, atoae prophecy, unabii, atoae tafsiri ya kila ambacho amenena, ana ukuu wake uko kwamba analijenga kanisa. Haleluya. So Paulo anasema neneni kwa lugha nyote, lakini zaidi mpate kuhutubu, mpate kutafsiri lugha. Tuko pamoja hapo sasa? So anaendelea, tunaendelea hivi. Tuende 1 Corinthians chapter 14 23 na 26. Tusomewe na mtu mmoja. 1 Corinthians chapter 14 23 alafu 26. 23 nasemaje? Sasa najaribu kucancel kitu ambacho wanasema kanisani ati hawa kuna watu tu peke yao wamejazwa wanafaa wanene kwa lugha. Paulo hajatofautisha. Anasema nataka ninyi nyote mfanye nini?
Mnene kwa lugha.
Nakwambia mimi nitafurahia tu nikisikia tu oh, ukinena kwa lugha kila saa. Ukiingia kuabudu ni lugha. Aha. Oh, hapa tutaimba kwa lugha, tutaimba kwa lugha ama kwa roho. Alafu siku moja nitawafundisha tunaimba kwa roho alafu tuna back kwa roho. Haleluya. Very powerful. Very powerful, very powerful. Anasemaje? Haya.
23.
Ehe.
Aya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja,
Ngoja. Ikiwa kanisa lote limefanyaje?
limekusanyika pamoja,
Sasa tumekusanyika pamoja. Paulo anataka kusema nini? Endelea.
na wote wanene kwa lugha,
So kanisa likikusanyika wote pamoja, wote wana uwezo wa kunena.
Kwa lugha.
Hiyo nataka uweke number 1. Wote wana uwezo wa kunena.
Kwa lugha.
Ona, kitu cha kwanza mtu anapookoka, kitu cha kwanza mtu anapookoka, kitu cha kwanza inakuanga ni kunena kwa lugha. Inakuanga ni kunena kwa lugha. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mark amezungumzia kuhusu kunena, watu watanena, waaminio watanena kwa lugha mpya. Haleluya. So number 1, ukiokoka, hicho unahitaji. Aya. So mkikusanyika pamoja, number 1, wote wana uwezo wa kunena kwa lugha. Ehe.
kisha ikawa wameingia watu wageni, watu wajinga au wasioamini.
Ehe. Watu wajinga maanake ni watu wasioamini. Haleluya. Watu wajinga ni watu wasio.
Amini.
Ehe.
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Yaani wote mkinena kwa lugha kanisani mmekusanyika. So wote mnaweza kufanya nini? So number, yani point pale nataka uelewe, Paulo anasema kanisa likikusanyika wote wanao uwezo wa kunena kwa lugha. So kila anaendelea anasema hivi, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wasimu? Yaani maanake mnanena kwa lugha na hawaelewi mnachokinena. Haleluya. Sasa wewe si mtu atasema huyu mtu ana wasimu, anaongea hii lugha hata si Kikamba, hii si Kijaluo, anaongea nini? Wasimu kabisa hii. So mtu atakuona wewe ni mjinga, si ni kweli? 26 inasemaje?
Basi ndugu,
Basi ndugu,
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana
So mkutanapo pamoja, kila mmoja ana nini? Ana saburi.
saburi, ana fundisho,
Ehe. Ana fundisho.
ana ufunuo,
So kila mmoja kanisani anahitaji afanye nini?
afundishe,
Afundishe. Tuko pamoja? Hiyo iko imekaa sawa. Kila mmoja kanisani anafaa afanye nini?
afundishe,
So utafundisha wakati na wewe umefanya nini?
afundishwa,
So ukiwa kanisani uwe na bidii ya kufundishwa, ujifunze vyema ili na wewe ufundishe. Haleluya. Tunawatuma nendeni nyote mkahubiri. Haleluya. Ehe.
ana ufunuo,
So kanisani kila mmoja ana nini?
ufunuo, ana lugha, ana tafsiri
Ufunuo. Ehe. Ana lugha. So kila mmoja kanisani anafaa tafsiri nini?
lugha.
Ehe.
Mambo yote Na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kufanya nini? La kujenga. Yaani Paulo kulikuwa na mkanganyiko katika kanisa, watu wananena, watafsiri, kuna mapishano fulani fulani, so kunakuwa na mchafuko fulani. So Paulo alikuwa anaweka order. Haleluya. Ili kwamba watu wapate kulijenga kanisa. So wote wana uwezo wa kunena kwa lugha. So hapo hakuna pa kujifichia kwamba kuna wale tu waliojaliwa kunena kwa lugha. Tuko pamoja? Leo, kuanzia leo, huo msemo wa kusema kuna wale walichaliwa, no. Wote wanene kwa lugha. First Corinthians chapter 14 26 yenye tumesoma, anasema kila mmoja ana huu uwezo wa saburi. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja ana uwezo wa nini? Wa saburi. Siku moja nitafundisha nini maana ya saburi. Haleluya. Sio somo letu leo. Ili siku moja nitafundisha nini maana ya nini ya saburi. Anasema kila mmoja ana fundisho, kila mmoja ana ufunuo, kila mmoja ana lugha, kila mmoja ana tafsiri. So wote kanisa tuna lugha. Paulo anaelezea tu utaratibu wa kujenga kanisa. Haleluya. So wote tuna lugha, tuna ufunuo, tuna tafsiri, tuna saburi. So Paulo anaelezea, anapeana utaratibu wa kulijenga kanisa kwamba mambo haya yakifanyika kanisani lengo lake iwe ni kulijenga kanisa. Usikuje kunena kwa lugha kujionyesha watu wajue. Ujue msukumo ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mahali anazungumzia, anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu ufumao. Paulo hana maana kwamba muamini hana upendo. Haleluya. Kile Paulo anamaanisha kwamba anasema nichaposema kwa lugha, yaani ule msukumo wa wewe kusema kwa lugha umetoka wapi? Haleluya. Kama msukumo wako wa kunena kwa lugha leo, nataka Sister Judy ajue kwamba mimi nanena kwa lugha zaidi, hiyo inaenda haiwezi lijenga kanisa, kwa sababu kile unafanya ni kujiinua, ni kujionyesha. Haleluya. So msukumo wa kile unachokifanya ndio unamata kabisa. Haleluya. So msukumo wako, motive, kama iko sawa, italichenga kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja dada? So unaweza imba, unaweza hubiri, unaweza fanya chochote unachokifanya, kama msukumo wake ni watu waone kwamba umefikia level fulani, ni watu waone kwamba wewe ni nani, hiyo haiwezi ikalijenga kanisa. Lakini msukumo wako ikiwa umetoka katika upendo wa Mungu, maana kazi ya Mungu ama Yesu anataka kanisa lifanye nini? Lijengwe, kanisa lipate kukua. Haleluya. Watu wawe wakamilifu katika kazi ya huduma, ili kazi ya huduma itendeke. So kama msukumo wako unatokea pale, upendo wa Mungu unakusukuma kufanya kwa ajili ya kuwajenga wengine, hiyo inakuwa ni bora zaidi. Haleluya. So anasema tuko wapi? Tuko wapi? So kila mmoja anazo hizo karama ndani yake. So Paulo alikuwa anapeana mwelekeo pasipo mapishano. Haleluya. Yaani kusiwe na mapishano. Kusiwe na nini? Na mapishano. Haleluya. Kusiwe na nini? Kusiwe na nini?
Na mabishano.
Nakumbuka wakati nilipookoka nikafika mahali nilikuwa na bidii tu ya kusoma neno, kuomba na hivyo hivyo na kuuliza maswali kwa mchungaji. So kuna wakati mmoja nilikuwa nikiomba, nikafika mahali nikianza kuomba, nikaanza kuona nguvu zinatembea kanisani. So nikiingia kanisani niliokoka tu, nikakuta watu wako pale wameokoka pia. Ni wachungaji wengine wale wanasaidia pastor pale mchungaji. So mtu anakuja kuomba anaona kama kumekauka kanisani. Umeshaiomba unaona watu kama wanakuangalia. Alafu wewe umeokoka juzi unaomba mpaka yani ukiomba watu wanasama, watu wanatembea wa Mungu unatembea kweli kweli. So kitu cha kushangaza unakuta ile style umetumia, mwingine akicha pale anataka kuongoza maombi, anataka tu kung'ang'ana kile kilifanyika wewe ukiomba kifanyike ya akiomba. So atakilazimisha tu kifanyike na kifanyike. Haleluya.
Yaani kunakuwa na ile hali ya mapishano fulani. Sio kama unanipata. Leo nimeomba, unajua mtu ameokoka juzi, alafu ile bidii tu ya kujikasa, neema ya Mungu ikifanya kazi. Alafu umeanza kutoa pepo ndani ya mtu. Na mtu ameokoka hata kutoanga pepo yenyewe haelewangi kuna kaangaje. Sasa hiyo kitu kinamuuma, anajikasa, yani anataka yani mapishano. Si kama unaelewa hii mapishano. Na si kwa makanisani sana. Si kama unanielewa. Ama viko hivi vitu hamjashuhudia. Huyu ameimba, mwingine anaumia tu. Sasa hata wewe mba. Vile ndugu anacheza keyboard, unajua mkiwa keyboardist kama watatu wanne, huyu akicheza mpaka nguvu za Mungu zinatembea, watu wanafuraha, wanafurahia. Mwingine amekaa pale anasikia kama anataka kupasuka. Ingekuwa mimi hata ajui kucheza. Wewe acha mambo yako. So hivi vitu Paulo anakataa. Haleluya. Alikuwa anapeana utaratibu kwamba tufanye kwa ajili ya kulijenga kanisa. Haleluya. So Paulo alikuwa anajaribu kuweka mambo katika order. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajaribu kuweka mambo katika order. Mark chapter 16 verse 17. Tufike pale kwa haraka. Unajua sijataka niende mbali sana. Nataka tuombe kwa roho. Nataka tuombe kwa roho. Nataka tuombe kwa roho. Nataka tuombe kwa roho. Mark chapter 16 verse 14. Not 14, 17, 16, 17.
Mstari wa 17 anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Basi, mimi nasoma wapi? Mark 16, 17.
Aha.
Vizuri hata mimi nifungue. Anasema na ishara
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
hizi zitafuatana na wote wafanyao nini?
Waaminio.
Wote waamini. Wewe umeamini? Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu Kuna ndugu mmoja aliniambia, ujue pastor, tulikuwa tunaongea akafika mahali akaniambia pastor, kila mimi najua kuna watu ambao ni vitengo vyao ni vya kutoa pepo. Level sawa. Si kila mtu anaweza kutoa. Anza kumwambia wewe ulitoa wapi hizi vitu? Unavitoa wapi? Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Sema kwa jina langu.
Kwa jina langu.
Sema kwa jina langu.
Kwa jina langu.
Anaposema kwa jina langu hana maana ya herufi. Tuko pamoja? Kwa jina langu kwamba wewe ambaye umeamini umefundishwa nini maana ya mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo. Haleluya. So una ufunuo, una maarifa ya ufunuo katika kufa na kufufuka kwake. Haleluya. Ujue hata nabii ikiwa hana ufunuo wa mauti ya Kristo na ufufuo wake, unabii wake unakuwa batili. Haleluya. Maana atakutabiria vitu nje ya kile ambacho kinafaa aseme. Haleluya. Anaweza akaona sawa lakini akasema tofauti. Haleluya. So ni kama ndoto. Ukiota ndoto na wewe hujui maana kufa kwa Kristo na kufufuka kwake, ndoto yako utatafsiri vibaya. Na ukitafsiri vibaya utaamini vibaya. Na ukiamini vibaya itafanyaje? Itatendeka tu. Itatendeka. So ukiona wewe huelewi maana mauti ya Kristo na kufufuka kwa Kristo na umeota ndoto, usio mwepesi wa kuipatia hiyo ndoto maana. Maana ndoto hiyo kama wewe mwenyewe uielewi, wacha kutafuta tafuta nani katakwambia hiyo ndoto. Haleluya. Maana unaweza ukatafuta mtu pia, ndio kutafuta ni sawa, lakini hiyo usiweka akilini. Maana unaweza ukatafuta akakutafsiria vibaya ikaharibu maisha yako. Haleluya. Ni kama vile niliwaambia dada mmoja, si mshirika wetu hapa, ni mchungaji fulani. Sasa yeye nilimfundisha habari za neema, akasema hii yeye hii hapana, hii hapana, yeye hataki mambo. Na mchungaji hataki mambo ya neema. Sema pastor, na maana mtu akiokoka ni milele. Yeye anajua mtu akiokoka na backslide anaenda jehanamu. Sasa kwa nini unaitwa wokovu wa milele?
Kwani Yesu anafanya vitu vya muda muda tu, unapoteza poteza hivi hivi? So siku moja akaota kwamba amekuja kanisani tukiwa kanisani. So akaona chini ya kanisa, ili kanisa limejengwa juu ya kaburi. So tafsiri yake ilikuwa kwamba mtakuwa mnafanya vitu haviendi, mnakaukiwa vitu kama hizo. Lakini yeye ametoa tafsiri ya mawazo ya kimwilini. Haleluya. Kanisa limejengwa juu ya nini? Ya kaburi ya Kristo ama ya mauti ya Kristo. So tunachofundisha, tunafundisha mauti ya Kristo na ufufuo wa nani? Wa Kristo. Kama hakuna mauti ya Kristo, kama hakuna ufufuo wa Kristo, hakuna kitu kinaitwa Injili. Haleluya. Injili ni kuhubiri maisha ya Yesu duniani. Yesu Kristo alipokuwa duniani, aliwakabidhi wanafunzi wake maisha yake. Akawaambia, nyinyi mwende mshuhudie kwa habari ya maisha yangu. Maisha gani? Vile nilivyoteswa kwa ajili yenu, kwa ajili ya wanadamu. Nikafa kwa ajili ya wanadamu. Nikakufa, nikasikwa siku ya tatu. Nikafufuka kwa ajili ya wanadamu ili wapate kuhesabiwa haki. Haleluya. So hatuhubiri kitu kingine. Sasa kama ningekubaliana, ukikubaliana na ndoto ati oh, ama we mwenyewe uone nyumba yako imejengwa chini ya kaburi, yaani iko juu ya kaburi. Mtu anakuambia sasa, wewe bwana unahitaji maombi ya ukombozi, kuna kitu utafanikiwa mikononi mwako. Alafu anakuambiaje? Si unajua kwa kaburi kuna mifupa, alafu kuna nuka. Mwambie wacha hii maneno. Nimejengwa katika msingi wa mauti ya nani? Ya Kristo. Maana mauti ya Kristo na ufufuo wake ndio kanisa lilisaliwa. Haleluya. Tumesaliwa kutokea kwa ufufuo wa Kristo. Kama Kristo hajafufuka, hakuna kanisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yeye ni msaliwa wa kwanza. Yeye ni msaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Wewe tusilale bwana. Ukiona usingizi na kusumbua, simama kidogo. Unaweza ukasimama kidogo. Oi. Hello. Na ukiona usingizi na kusumbua, unasimama kidogo. Unajua hata ukisimama tu hapa kwa mlango hivi, unipe muda mzuri kidogo tu nimalizie, nisiende zaidi. So anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ni nani watatoa pepo? Wewe unaamini? So wewe una uwezo wa kufanya nini? Unajua anaposema kwa jina langu, si herufi ya hizo maherufi ya Jesus ama Yesu, si hiyo. Ana maana kwamba uwe unajua nini maana ya mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo. Maana pepo anaogopa hicho hicho. Yesu alimshindaje shetani? Kwa kufa na kufufuka. Tuko pamoja? So kama ujui maana ya mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo, ndio sababu pepo atacheza na wewe. Haleluya. So kila mwamini anahitaji afundishwe nini maana ya mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo. Ukishaelewa hiyo, pepo wanakuogopa. Haleluya. Hata huwezi pikana na pepo. Haleluya. Huwezi pikana na pepo. So anasema waaminio watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. So kila mwamini nani watasema kwa lugha mpya? Wote waaminio. Haleluya. Wewe umesikia Yesu akisema baadhi, ni wote waaminio. Haleluya. Ishara hizi zote zitawafuata, watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Sema nitanena kwa lugha mpya. Asema ninanena kwa lugha mpya. Nina uwezo wa kunena kwa lugha mpya. So baada ya ufufuo wa Yesu, haya ndiyo maneno aliyoyasema Yesu mwenyewe. Yaani maneno ambayo nimesoma kwa Mark chapter 16 verse 17, Yesu aliyatamka haya maneno wakati alikuwa amefufuka. Haleluya. Wakati Yesu amefufuka, hakuna mahali anawaambia kwamba nimewapa mamlaka. Hapana. Maana alijua baada ya ufufuo wake wote wamwaminio watakuwa na nguvu kama zake. Haleluya. So nguvu za Mungu ndiyo nguvu zako, hauna nguvu tofauti. Haleluya. Hauhitaji kumwomba Mungu akupe nguvu, kwa sababu wewe umeamini katika ufufuo wa Kristo. So nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, hizo nguvu zimekaa ndani ya mwamini, kwa sababu Yesu Kristo anakaa wapi? Anakaa ndani yetu. Haleluya.
So kama anakaa ndani yetu, nguvu za kufanya ishara, miujiza ziko ndani yetu. Haleluya! Ni package mzima, ni package mzima. So inakuwa aibu wewe unaposema Mungu akupe nguvu, tayari unazo. Haleluya!
Hallelujah.
So anasema nini? Amesema waaminio wote ishara zitafuatana, zitaambatana na wao, zitafuatana na wao. So karakta ya mwamini ama tabia za mwamini, tabia yake ama karakta yake ni katika asili ya Mungu. Manake ana uwezo wa kunena kwa lugha, ana uwezo wa kufanya chochote ambacho Yesu alifanya. Haleluya! Kila ambacho Yesu alifanya, wewe una uwezo wa kufanya kama yeye alivyo hivyo.